Karibu sana kwenye simulizi hii mpya ya mapenzi inaitwa Please Forgive Me. Kwa muda mrefu kidogo tulikuwa tumekaa kimya, lakini sasa tumerudi na tutakuwa tunafanya muendelezo back to back. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Rajabu Ali au unaweza ukamwita Tancho Milako. Mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpigia mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90. Tatizo litabaki kuwa muda. Nikusihi tu usisahau kusubscribe kama ndo kwanza unaingia kwenye hii chaneli ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Ni Jumamosi tulivu iliyojaa wingu zito angani na kulifanya jiji la Dar es Salaam kuonekana kimya sana. Ilikuwa ni majira ya saa 7 mchana. Akiwa amekaa maeneo ya nyumbani kwake akitafakari maisha yake, akajikuta anaanza kusinzia kwa uchovu wa mawazo. Akiwa bado yuko katika dimbwi zito la mawazo, anashtushwa na mlio mkali wa honi ya gari. Hakuweza kujua nini kimetokea. Kwa haraka aligeuka ili aone nini kinaendelea baada ya kusikia breki kali ya gari. Mungu wangu! Ghafla kama mtu aliyochanganikiwa, aliinuka bila kujielewa hadi eneo la tukio, ambapo alimuona mtoto mdogo amesimama katikati ya barabara, huku gari likiendelea kupiga honi mfululizo. Alikuwa tayari ameshataaruki kwa lile tukio. Alimvuta yule mtoto hadi pembeni mwa barabara huku akihema kwa hofu. Kisha alisimama na kuliangalia lile gari vizuri kabisa ili aone nani ambaye yuko mule ndani. Taratibu vioo vya lile gari vilishushwa huku akiendelea kushangaa vizuri. Ghafla macho yake yalimtoka mithili ya mtu aliyokuwa anapasuliwa jipu bila ya ganzi. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda kasi zaidi. Nguvu zilimuisha kwa kutoamini kile alichokiona ndani ya gari. Ndipo sauti nyembamba iliyojaa nakshi za rafuzi ya Pemba ilipenya vilivyo ndani ya ngome za masikio yake na kuyashibisha vizuri kabisa. Aliweza kuyasikia yote, lakini hakupata nafasi ya kujibu chochote kwa sababu ya kuchanganikiwa. Kiukweli alikuwa amechanganikiwa mno baada ya kumuona yule mwanamke mrembo. We kaka, mimi sinaongea na wewe au unisikii? Ilibidi yule mwenye gari aongee kwa jazba baada ya kuongea muda mrefu bila kujibiwa. Samahani dada, nilikuwa sijakuelewa. Ilimbidi adanganye kwa kuwa hakuwa na jibu kwa sababu ya hofu yake. Una tatizo gani? Mbona hueleweki? Sina tatizo dada, ni mawazo tu. Naomba uniwie radhi. Yule dada alitikisa kichwa kuashiria kwamba amemwelewa na kuanza kusikitika. Pole sana. Kisha akapandisha vioo na kuondoa gari lake kasi, huku akimwacha Rahul akiwa bado amesimama pale barabarani asijue nini cha kufanya. Zilipita siku mbili bila Rahul kuliona lile gari. Akili na mawazo yake yote yalikuwa kwa yule dada. Hakutaka kujua chochote kutoka kwake zaidi ya mapenzi. Saa 1 jioni akiwa anasubiri usafiri maeneo ya Magomeni, Kagera, baada ya kuchelewa kutoka kwenye shughuli zake za kila siku, ndipo akajikuta anajisemea ndani ya moyo wake, nitapanda gari yoyote ili mradi tu nifike nyumbani. Alijisemea mwenyewe huku akiwa makini kuangalia kama atapata usafiri kwa siku ile. Baada ya kusimama kwa muda mrefu, akaona ni bora atembee taratibu, huenda akapata usafiri mbeleni. Mbele kidogo akiwa anatembea, ndipo akaona kundi kubwa la watu wakiwa wamezunguka gari moja aina ya Toyota RAV4 nyeusi hivi.
Bila shaka kutakuwa na ajali imetokea, alijisemea ndani ya moyo wake. Akili ilimtuma awai akaangalie, lakini alisita na kuendelea kutembea taratibu, maana muda ulikuwa umeshamtupa kidogo. Ghafla akashtushwa na muungulumo mkali wa gari nyuma yake. Baada ya kushtuka akajikuta yupo katikati ya barabara. Lile gari lilimpita na kusogea mbele yake. Huku akiwa amesimama, akashangaa na kusubiri nini kitatokea. Nini kitatokea? Mara mlango wa gari ulifunguliwa, japo mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda kasi zaidi. Ni nini kitatokea? Msichana mrefu kiasi, mwembamba kiasi, mweupe, mwenye asili ya Kiarabu, alishuka kutoka ndani ya gari na taratibu anaelekea kule alikosimama Rahul. Akili ilifanya kazi kwa haraka na kufanikiwa kumgundua mrembo yule. Alitembea hadi alipo Rahul. Alimwangalia Rahul huku kichwa kimeinamishwa chini kama kondoo anayejiandaa kupigana. Hivi we kaka, una tatizo gani? Juzi ulikuwa una mawazo, leo una nini? Nyie ndio mnaosababisha ajali, alafu sisi tunaonekana tuna makosa, si ndio? Samahani dadangu, kichwa changu hakiko sawa. Yule dada alimwangalia kisha akatikisa kichwa kwa kumuhurumia. Haya, mbona huku sasa hivi? Kabla hajajibu chochote aliwaza mengi, kuikumbuka siku ya kwanza anamuona mrembo yule. Hakuamini kama ndiyo yule aliyomuona mbele yake. Aliinua kichwa na kumwangalia msichana yule kwa uzuri zaidi. Nashukuru. Nasubiri usafiri tu. Alimwangalia kisha aligeuka kama kuna mtu mwingine anamwangalia pembeni. Kisha akarudisha macho kwa yule msichana. Unaelekea wapi? Naelekea Mbezi Mwisho. Naomba nikupe lifti kama hutojali, kwani hata mimi naelekea huko huko. Alijifikiria kwa muda kisha akamwangalia tena mrembo yule. Nitasubiri daladala tu wala usijali. Alimwonea huruma kwa kuwa usafiri ulikuwa unasumbua sana kwa siku hiyo. Leo usafiri unasumbua sana. Unaweza ukakosa usafiri. Unaweza ukakosa kabisa usafiri. Na usiku ndo kama hivyo unazidi kuingia. Usijali dada, nashukuru kwa msaada wako. Alijisikia vibaya kama atamuacha mahala pale muda ule, kwani giza lilikuwa limeshaingia. Tafadhali, naomba uingie ndani ya gari. Sio vizuri kukuacha hapa muda huu, tafadhali. Huku akiufungua mlango wa gari. Alimwangalia kisha akatabasamu. Japo alikataa, lakini moyo wake ulifurahi kupewa lifti na yule mrembo, kwani hiyo ndiyo nafasi pekee ambayo alikuwa akiisubiri kwa muda mrefu sana. Alijikuta anampenda mrembo yule toka siku ya kwanza anamuona. Baada ya kuona na sita kuingia ndani ya gari, akaamua kumshika mkono. Kwa mara ya kwanza Rahul aliweza kuhisi maumivu ya hisia za mapenzi moyoni mwake. Walijikuta wote wanatizamana bila kuongea chochote. Nancy alijikuta anacheka na kuacha jino lake la dhahabu lililomfanya Rahul naye kutabasamu bila kutegemea. Waliingia ndani ya gari na hatimaye safari ya kurudi ikaanza. Je, nini kitakachoendelea? Rahul atapata nafasi ya kueleza hisia zake kwa Nancy? Lakini na vipi kuhusu Nancy? Atamkubalia Rahul? Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Rajabu Ali, au unaweza ukamuita Tancho Milako.
Mi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpigia mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90 tatizo litabaki kuwa muda.